Na time nyingine tunakutana tena. Hii ni Carrymastory TV na mbele yangu naona tabasamu nzuri kabisa kutoka kwa Baby Madaha. Tabi na story mbili tatu kuhusiana na muziki ambao anafanya, na of course leo ame launch kitu of course sio kitu kipya, ni mwendelezo wa kile ambacho alikitambulisha mara ya kwanza kabisa. Baby Madaha, mambo vipi?
Mambo poa.
Mzima?
Yeah, I'm good.
Unazidi kupendeza.
Kwa nini?
Hela hela idanganyi wanasema.
Hapana, kawaida.
Ni mara ya pili. Mara ya kwanza tulipiga story kuhusiana na charity, lakini this time imekuja tena. Niambie ujio mpya wa charity yetu hii.
Okay, sasa hivi ile ilikuwa tu ni kama vile tuna introduce. Sasa kwa sasa hivi tumepata mdhamini mkuu ambaye ni Tipesa na mimi nikiwa kama vile balozi wa Tipesa, kwa hiyo tutaenda mikoa mingi zaidi alafu kwa ndani zaidi. Kwa hiyo tutapata kuwafikia watu wengi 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 zaidi kuliko ambavyo ilivyokuwa mara ya kwanza. Yeah.
Si wasanii wote wanapata bahati ya kupata uambassador, kupata endorsement na vitu kama hivyo. Baby Madaha ni kitu gani ambacho kimemfanya ameweza kuwashawishi hawa watu ambao wamemchukua leo na wameamini kwenye kitu chake? Kitu gani special ambacho Baby Madaha anacho?
Watu kwa mfano kama haya makampuni yanakuona jinsi ambavyo unavyoishi na jamii, kitu gani unakifanya kwenye jamii, usiwe tu msanii maarufu akazurura akaimba akafa. No, acha image kwenye jamii, na watu wengi wanapenda kushirikiana na watu ambao wana positive image. Kwa hiyo wameangalia Baby Madaha hana skendo, anaishi maisha yake kawaida, umeona, anajituma, sitafuti kiki kwenye mziki wangu, kama mziki najua, you get it. Kwa hiyo hivyo, kwa hiyo naona wakaangalia na vitu ambavyo kazi ambazo nimezifanya. Mara nyingi mimi sio mtu wa kupiga makelele, huwa ninafanya. Yeah. So walivyoona kwamba nimefanya kitu cha kwangu mwenyewe kwa kutumia pesa yangu mwenyewe, wakajua okay. Kwa hiyo mtu akikuona unafanya kitu hata kama ni kidogo kwa pesa yako mwenyewe, ana uthubutu wa kutoa pesa kwamba utafanya kitu kikubwa zaidi, na leo wameshuhudia. Kwa kweli, yeah, I love it. Yeah.
Amore imetoka muda mrefu sana, sijajua ni miaka mingapi imepita. Okay, 2009 mpaka leo 2021. Nilikusikia kuwa umeshoot video ya Amore. Kwa nini sasa hivi na si kipindi kile?
Kile kipindi management nilikopo nayo hawakuona umuhimu wa Amore. Umeona, lakini sasa hivi mimi ndo bosi mwenyewe na mimi ndo nafanya hivyo. Kwa hiyo mimi nikasema kupitia kampuni yangu hii mpya ya Afridia Multimedia, let me go and shoot. Kwa hiyo nimeshoot South Africa na Dubai. Yeah.
Najua kuna watu watakuwa wanasema kuwa Baby Madaha hajiamini, labda ndio maana kaenda kashoot video mwaka 2009 na si labda video mpya ya sasa hivi, kwamba hawezi.
Video mpya imetoka, video mpya inatoka leo, inaitwa Kausha. Yaani ile ni kutokana na wapenzi wangu. Wapenzi wangu wengi wanaipenda sana Amore na wanatamani sana kuiona video yake. Ni nyimbo kubwa ambayo haifi. Hata pengine mimi naweza nikafariki, lakini yenyewe itaendelea kuishi milele. Kwa hiyo nikasema kwa nini niwanyime kiu waliokuwa nayo muda mrefu. Lakini video mpya inaachika leo. Yeah, inaitwa Kausha. Yeah.
Wasanii wa kike wanaongezeka kadri siku ambavyo zinazidi kuendelea. Kuna kitu ambacho Elizabeth Michael Lulu, mwigizaji wa filamu, aliwahi kuzungumzia kuhusiana na wasanii wa kike kuwa anampa shavu sana Zuchu kwa kuwa ni best performer, anajua kuentertain, lakini vile vile anasema zamani kulikuwa kuna Shaa, sasa hivi kuna Zuchu, lakini si hawa wengine. Ukiwa kama msanii wa kike, kauli ya Elizabeth Michael Lulu unaizungumzaje kuwa ni kweli kuwa wasanii wa kike waliobaki hawawezi kuentertain zaidi ya Zuchu?
Ni labda kutokana na yeye mwenyewe anaendaga kwenye concert zipi. Umeona? Kwa sababu entertainers wapo kibao. Kwangu mimi the best entertainer anabaki Ray C. You get it? Yaani ni mtu ambaye alikuwa akiingia kwenye stage, yani kwa sababu wasanii sisi tuna vitu vitatu, tuna stage performance, tuna vocal ability na stage presence, right? Lakini Ray C alikuwa na hivyo vyote vitatu. Yaani akitokea yes Ray C, performance yes, vocal ability yes. Umeona? Kwa hiyo sijui, unajua yeye sio mwanamuziki. Kwa hiyo kuongea vyovyote anaruhusiwa. Lakini kwa mimi mwanamuziki, ukiniambia mwanamuziki, ninakuambia kama Barnaba. You get it? Yaani kwa hiyo category unajua wale ni watu wa movie. Ehe, ukiwaambia kuhusiana na movie ndio vitu ambavyo watakuwa wanavijua labda kwa undani. Na hii inahitaji pia upeo wa hali ya juu. Lakini ukisema kwa muziki, mtu mwingine atampenda mtu anaimba matusi tu. Anadhani labda muziki ni kiki. Muziki sio kiki, na mwanamuziki wa kweli huwezi kukuta na anakorozana na BASATA. Wewe angalia. Huwezi kukuta mwanamuziki wa kweli sijui anaitwa BASATA sijui nini, no. Lakini sasa wale wanaopenda muziki, wasiotaka kuwa mashabiki, kila siku pale watapoona kama kituo cha polisi. Yeah.
Baby Madaha, una tattoo?
No, sina tattoo. Mimi ni universal donor. Mimi ni group O, natoa sana damu. Yeah.
Wewe unavaa vikuku?
Si no. Yeah, sivai vikuku, navaa chain kama hii hapa na saa, that's all. Labda na pete, that's all.
Nimekuuliza hivi kwa kile ambacho Roma alikipost kwenye Insta story yake na kusema kuwa wanawake wenye tattoo na wanaovaa vikuku inapoteza thamani, inawapotezea thamani. Is it true kwa kile ambacho Roma alikisema?
Tattoo kwa maana ya kidini kwa kweli sio nzuri, kwa sababu hata vitabu vitakatifu Biblia na Qurani nadhani imelaani hivyo vitu. Sijichore mwili ambao uliopewa na Mwenyezi Mungu wako. Alafu tukienda kwenye vikuku, hivyo siwezi kujaji kwa sababu kuna tamaduni zingine wanavaa shanga kama Wagogo, wanawake wanavaa shanga, wanavaa mpaka miguuni. Hivi vikuku vimekuja tu kama kiasili kwamba ametoka kwenye nini shanga zikaja kwenye chain. Lakini sidhani kwenye vikuku sina tatizo napo sana kwa sababu ni tamaduni ya mtu. Lakini kwenye tattoo huu sio utamaduni wetu sisi wa Afrika. Yeah, sio utamaduni wetu na inaenda kinyume na maadili. Kwa hiyo lakini ni sasa hivi utandawazi utamzuia vipi? Lakini kwako wewe na kuzuia kwa sababu huwezi kutoa damu, na kama hata mama yako kwa mfano anapata tatizo la damu na matatu kibao, hiyo sumu unaipeleka wapi? So sasa hivi imekuwa ni fashion, lakini huwezi kuhukumu, sio Mungu mimi. Yeah.
Kwa hiyo ni kweli kuwa tattoo na vikuku vinampotezea mwanamke thamani?
Yeah, ukienda casual, kwa mfano umekuja hapa. Kwa mfano tu nakupa tu mfano kwamba mimi labda nimevaa nguo ya wazi ya kuonekana. Okay, mimi ni ambassador labda nasaidia watoto. Alafu nina matatu, nimechora majoka, sijui nini. Come on, yani how come? Yani hata watu wenyewe wanakuona huyu mwanamke muuni nini? Unajua sio utamaduni wetu sisi wa Afrika kujichora chora. Umeona, sawa, wanja utachora, makeup utafanya, lakini unajitoa sasa tattoo yenyewe sasa labda bado hata umemweka mama yako, unachora joka, sijui Scorpio, umeweka sijui fuvu.
Hapo hapo nazungumzia kama zile za Shilole zile.
Ah, hiyo mimi sijui kwa sababu sijawahi kumwangalia wala sijui ana tattoo gani. Trust me. Yeah, I'm busy with my things. So sijataja mtu. Yaani mimi nafikiria tu kwamba inakunyima wewe fursa nyingi. Ndio maana hata jeshini hawataki matatu. Yeah, wanaona kama vile inakuwa ni how come yani. Inakuwa vipi? Yeah.
Kwa hiyo inashusha thamani. Hao ambao wamechora hawa thamani yao kidogo iko chini tu.
Kiukweli, yeah, kiukweli sio kitu kizuri. Hata nadhani wao wenyewe wanajutia. Mwenyewe Shilole alishawahi kusema kwamba anajutia hizo tattoo, ni ilikuwa ni ujana. You get it? Yeah. Ni ujana tu na ile mambo ya kusema kwamba unafuata mob psychology, lakini mwishoni wewe mwangalia bibi mtu mzima ana miaka 80 afu una matatu yanakuwaje kwenye ngozi?
Kitu kinashuka.
Kitu kinashuka perpendicular.
Anyways, story kubwa sasa hivi ni kuhusiana na views YouTube, watu kununua views. I don't know kama kweli wananunua. Nadhani mwenyewe pia unakutana nazo na pia ni mwanamuziki. Umejiandaa naye kununua views?
Si believe sana kwenye kununua. Bwana, kama kitu ni kizuri ni kizuri. Yeah, ni biashara ambayo sasa hivi ipo, lakini mi nadhani sio kitu kizuri sana kwa sababu unamfurahisha nani? Unajiumiza wewe mwenyewe. Investment ambayo ulioitumia katika kutengeneza hiyo video, sijui mamilioni 8, mamilioni ngapi, bado kanunue viewers. How? Kama watu wakukubali hawakubali, mwisho wa siku muziki wako lazima utakuwa na fluctuation. Lakini kwa sisi ambao tunajua kwamba kuna maisha baada ya music, kwangu mimi hainisumbui hata kama wakiangalia 44, lakini najua kwamba ujumbe umewafikia, nimewaburudisha jamii, lakini nafanya vitu vingine kwa ajili ya jamii. Yeah.
Wakati tunaongea kwenye place, kuna wasanii uliowataja kina Harmonize na kina Barnaba, kina Country Boy kuhusiana na wao kujitoa na vitu kama hivyo. Ni kwamba unatafuta shavu na wao waje kutia nguvu kwenye hii kampeni yako?
Yeah, yani nimesemea kwa sababu ni kwamba uliona pale mwenyekiti wa serikali yetu ya mtaa amekuwa always ananisupport, nikimpa idea bwana tufanye usafi mtaani kwetu tunafanya. Lakini sasa mwenyekiti anasema mbona baby ni wewe tu kwa Mbezi Beach wakati tupo wengi, na of course mimi nakaa karibu na kwa Harmonize, sijui ni ofisi yake I mean, yeah. So na Nandy yupo pale, Diamond tumeenda kutoa misaada, kuna watu wana hali ngumu wanakaa karibu naye kabisa. Umeona? Kwa hiyo ninawakumbusha tu jamani, guys, kuna kitu kinaitwa kujitoa kwenye jamii, ku give back to the society. Jamii inayotuzunguka sio yote ni matajiri, tuwasaidie. Lakini wakiwiwa, kama they don't feel basi sio kesi. Unajua kujitoa wanakuambia sio utajiri, ni moyo wa mtu. Yeah.
Ulishamgusa labda mtu kama Harmonize ile naye kutoa chochote chake kwenye kampeni yako?
Ndio hii njia pekee ya kumwamsha, kwa sababu huwezi kusema kwamba hivi unamfuata kila mtu, kila mtu yuko busy, ana mambo mengi. Natumaini kwamba kwa sababu ni jirani yangu atakuwa akiona hii Baby Madaha Charity Tour atakuja.
Yeah, ataungana au na yeye anaweza kaanzisha ya kwake. Hii ni idea tu, mtu anaweza akaanzisha tofauti tofauti. Yeah. Napenda kutambua uwepo wa Principal Marketer T-Pesa Bi Dorothy Rio, mkurugenzi wa Kwetu ni Kwetu Foundation, alafu mkurugenzi wa kampuni ya Afridiam, mkurugenzi mwenzangu mwenza, mkurugenzi wa Voice of Women Organization, Mheshimiwa Diwani wa Kawe ndugu Mute Rwakatare. Napenda kutambua uwepo wangu mimi hapa, wafanyakazi wa T-Pesa na TTCL Corporation. Tunarudi kwenye serikali, napenda kutambua uwepo wa Mheshimiwa Mwenyekiti wa serikali yangu ya mtaa Mbezi Beach. Okay. Habarini za mchana. Tunawashukuru kwa namna ya kipekee kwa kuweza kujumuika nasi katika tukio letu la leo tarehe 8 mwezi wa 7 2021, uzinduzi wa Baby Madaha Charity Tour kwa udhamini wa kampuni ya T-Pesa. Tunatambua kuwa majukumu mengi sana ya kujenga taifa yanawabana, lakini mmeamua kutoa kipaumbele juu ya jambo hili. Ndugu waalikwa, Voice of Women Organization ni shirika lisilo la kiserikali kwa maana ya NGO yenye makao yake makuu jijini Dar es Salaam, Mbezi Beach B. Limesajiliwa kwa mujibu wa sheria ya mashirika yasiyo ya kiserikali Act namba 24 ya mwaka 2002 kwa namba za usajili 00 NGO stroke R stroke 029 chini ya Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto. Shirika linajishughulisha na shughuli za kijamii haswa makundi maalum ambayo ni wanawake, vijana, watoto na watu wenye ulemavu. Ndugu waalikwa, Baby Madaha Charity Tour kwa udhamini wa T-Pesa ni kampeni maalum iliyoanzishwa ili kuyafikia makundi maalum katika jamii ambayo ni wanawake, vijana, watoto na watu wenye ulemavu wanaoishi katika mazingira magumu ili kuhakikisha inawakomboa kifikra, kielimu, afya na kiuchumi. Ziara hii ama tour hii inatarajiwa kufanyika Tanzania nzima na mikoa tutakayoanza nayo ni Mbeya, Iringa, Morogoro, Pwani na Dar es Salaam, chini ya udhamini mkubwa kutoka kwenye kampuni ya kizalendo inayowajali watumiaji wake na yenye gharama nafuu na salama, T-Pesa.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.